Kwenye haya maisha, kuwa mtu ambaye unaichunga sana furaha na amani yako, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wako tayari kuiharibu hiyo furaha, lakini hawako tayari kukutengenezea wewe hiyo furaha. Kwa hiyo hakikisha unaichunga na kuilinda sana amani na furaha ya moyo wako. This is another episode ya Fashion Clock. Mimi naitwa Annieindependent. Mitandao ya kijamii unanipata hivyo kupitia Instagram pamoja na TikTok kama Annieindependent, lakini pia unatufollow kama TVE Tanzania kwenye Instagram page, na kama unakosa kutizama Fashion Clock kupitia hapa TVE Tanzania ama unahitaji kuendelea kutizama tena na tena, unaweza ukaenda kwenye YouTube channel ya kwangu ya Annieindependent. Please subscribe, alafu utakutana na episode zote za Fashion Clock ambazo ulizikosa pale, unaweza ukazitizama. Kupendeza ni kitu muhimu sana, hasa ukiwa mwanamke, muonekano ni kila kitu kwako, na ndio maana nakwambia kwamba Shaimaa Empire yeye ni mtu muhimu bwana, kwa sababu ukienda pale Dar Free Market utapata outfit nyingi, yani iwe ni casual, official, una kamtoko cha weekend, unaweza ukapata kagauni kako very very classic. So nenda, lakini Instagram anapatikana kama Shaimaa_Empire na namba ya simu inapita hapa kwenye screen ambayo unaweza ukawasiliana naye alafu ukapata outfit ambayo ni classic na yenye muonekano mzuri. Kuna wale ambao wana mijengo yao na hii mijengo imejengwa imefika kwenye hatua ya finishing pamoja na furnishing. Huu ni wakati ambao floor designer anakuja hand in hand katika kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri kabisa, kwa sababu atakuletea mafundi on site. Kwa hiyo unapohitaji kutengeneza vitu kama milango, makabati ya jikoni, dining table, unahitaji mpaka furnitures ambazo ni masofa, vitanda, anaweza kutengeneza pale pale on site. Uepukane na hizi stress za fundi amechelewa kufanya delivery au vitu vimeharibika wakati vinaletwa, sijui vilinyeshewa na mvua. Hapana, una deal na mafundi watatu wanne, achana na hizo stress. Nenda Instagram, andika floor_designs tz, screen inakupa namba yake ya simu, wasiliana naye upate kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kina uhakika na quality and standard ambayo unaistahili. Tuvute pumzi, tukirudi tutapita kwenye With Annie ambayo ya leo it's very important.
With Annie.
Tasnia ya fashion ni tasnia ambayo ina sehemu kubwa sana, lakini ina watu wengi sana ndani yake, na baadhi ya hao watu tunazungumzia wabunifu wa mavazi. Lakini kwa hapa Tanzania ukizungumzia designers huwezi kuacha kumzungumzia Sheria Ngowi, kwa sababu ni designer ambaye yuko kwenye industry kwa zaidi ya miaka 10 and kuna kazi nyingi sana ambazo amezifanya. Naamini watu wengi wanamfahamu kupitia hizo kazi. Today we are blessed to have Sheria Ngowi kwenye kipindi cha Fashion Clock. Hi.
Hai, habari ya kwako?
Mzima.
Nashukuru, mzima kabisa.
Thank you so much for coming.
Nashukuru kwa kunialika.
Kazi zinasemaje kwanza?
Tunamshukuru Mungu, tupo, tunafanya kazi and tunapambana na challenges.
Okay.
Ndio.
Kwa hii generation ambayo tunaweza tukasema labda haimfahamu Sheria Ngowi, mtu akiuliza who is Sheria Ngowi, unaweza ukamjibu vipi?
Sheria Ngowi ni kijana wa Kitanzania, mbunifu wa mavazi. Nimezaliwa kutoka familia ya Mr. and Mrs. Ngowi na mimi ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano.
Okay.
Dada yetu mkubwa firstborn ni Esther, kakaangu anaitwa Haki the second born. Third born ndo mimi, fourth anakuja anaitwa Lulu and Jessica our last born.
Okay.
Yeah.
Umeniambia ulianza kujihusisha na fashion 2008.
Yes.
Lakini natamani kujua uligundua lini kwamba una interest na fashion?
It's a long story. Jinsi baba na mama walivyokuwa wananihadisia, wanasema at the age of 7 nilishaanza kuonesha zile cheche.
Okay.
Yeah, nilikuwa napenda kuarrange sana vitu and I was nikienda sehemu napenda kuongelea kitu, nikirudi nyumbani, and I was very good kwenye uchoraji pia sana. So nilienda mpaka kwenye kusoma art school pia wakati tuko wadogo, mimi na marafiki zangu tulikuwa tunaishi nao mtaani Nkrumah Street, akina Lemi Mbwasi, Roman, akina Mkuki Bugoya. Those are the people ambao ndo tulikuwa tunaenda nao kwenye uchoraji.
Okay.
And then tunafanya maonyesho Russian Culture Center pale CBU. And then nikaja nikatokea kwenye gazeti la Sunday News, kulikuwa kuna mashindano ya uchoraji yalikuwa yanafanyika. And then nikashinda and nikatokea kwenye nyuma ya gazeti, picha yangu kubwa sana. And I remember ilikuwa niko darasa la Sita au la tano kama sijakosea, and mlipuko ndo kaanzia pale in such kwamba watu wengi walifurahi kuniona, especially watu wa mtaani, watu ambao wanatufahamu familia yetu. So ikaanzia pale and then nikawa some sort of family stylist.
Okay.
Baba akivaa na mama, mi ndo mtu wa kuwa criticize au ndo mtu wa kuambia hii sio sawa, hii ndio sawa, ndo nilikuwa mtu namna hiyo. So whatever wakiwa wakitoka wakienda kwenye sherehe, wakirudi, a lot of compliments. Sasa watu wengi wakawa wanataka kujua huyu Sheria Ngowi ni nani. So watu wakija ni kafupi tu, niko pale. So baada ya hapo nilivyokuwa naenda nje, I remember baba yangu aliniambia sasa nani atanivalisha tena. Nakumbuka nilimwandikia counter book na kumwambia yani kuanzia Jumatatu, nikamwandikia ratiba ya miaka 2 mpaka 3 kwamba mix hiki weka na hiki, mix hiki weka na hiki, mix hivyo.
Oh.
So unfortunately nilivyoondoka ilikuwa ni mwezi wa 5 2005. Then 4 months after, 5 months after, babangu akafariki. So it was hard for me, lakini at least nilikuwa nime spark kitu na yale ambacho alikuwa anakiona na kuadmire pia. So babangu na mamangu walikuwa na watu wanaojipenda sana. Kwa hiyo nadhani hata pia kipaji hichi kimetokea from there itself.
Umeniambia pia umetumia almost miaka 8 katika kujitafuta mpaka kuja kupata hii brand ya Sheria Ngowi ambayo tunaiona sasa hivi.
Yes.
Inspiration yake mpaka wewe kuamua kwamba brand yako iwe specifically kwenye suit ilitokana na nini?
Okay, hiyo miaka 8 ambayo nilikuwa ninakuelezea ilikuwa kujitafuta in which way. Mimi nilivyokuwa niko masomoni, kaka yangu Haki yeye alishaona pia na kipaji hichi kwa muda mrefu sana. And wakati huo Blogspot ndo zilikuwa zimeanza. Tusemee 2004, 2005, and one of the biggest blogspot wakati huo ilikuwa ni Michuzi. And the second was my brother, ya kwake ilikuwa inaitwa Food for Thought, Haki Ngowi. And then akaniambia, "Ah, mdogo wangu, lakini you have so much, yani you have a very big talent, kwa nini na wewe nisikufungulie blogspot yako and then you posted things zinazohusu mavazi?" Nakumbuka yeye ndo alitoa jina la ile blogspot akaita Sheria na Mavazi and akanitengenezea ile kila kitu. Then from there mimi nikawa sasa nachukua picha za brand kubwa kubwa, alafu naonesha watu how to style themselves, umeelewa?
Okay.
Yani kuanzia from kichwani mpaka chini ukiwa unavaa, umeelewa? Unatakiwa uwe na muonekano gani, unapendeza vipi, kuanzia miwani kama unaumwa macho, kama unavaa sunglasses, shati kama ni mwanaume, suruali iweje, kiatu cha aina gani, zile coordination ambazo ni code za kwenye kuvaa. So I used to kufanya hivyo. Then baada ya pale kitu ambacho kilikuja kutokea sasa ni kwamba ile blogspot ilikuwa very popular, yani watu, yani ilikuwa kama ni watu wakiamka asubuhi lazima waingie kwenye ile blogspot. Nisipoposti nakuta comments, nakuta emails, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni maarufu kabla mimi sijawa Sheria Ngowi, watu wananijua sasa hivi. So through that it was a practical, yani kwamba unaanza kujifunza skills, details za wenzako wanachokifanya because you have that eye, umeelewa eh? And then from there sasa watu wakaanza kuniamini ambao walikuwa wanahitaji vitu wanavyoviona kwenye blogspot yangu, lakini I can provide them kwa sababu hivyo vitu ni vya brand kubwa and they are so much expensive.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wananiomba sasa, unaweza ukatutengenezea, ukatushonea, especially wanaume wenzangu wakawa wanataka suti. So ndo nikaanza sasa, you understand? Basi ndo nakumbuka mteja wangu wa kwanza alikuwa anaitwa, ambaye nilikuwa wakati huo anaitwa Lucas, I remember.
Yeah.
Yeye ndo nikamtengenezea tuxedo ambayo ilikuwa ni tail coat tuxedo, ile ni mkia kushuka chini, yeye pamoja na bestman.
Yeah.
So he was my first client.
Okay.
Yeah, I don't know sasa hivi yuko wapi, lakini kama atanitizama nitamtafuta nitafute, lakini ni mtu ambaye ndo wa kwanza aliyoplant hiyo mbegu tukisemea katika business wise.
Okay.
Yeah.
Umesoma sheria alafu una practice sasa hivi kama designer.
Yes.
First of all, do you practice law at all?
Yeah. No. Okay, sheria kuna stage mbili. Kuna sheria ambayo ukishasoma you graduate, and then kuna kwenda law school ili kugraduate kuwa advocate.
Okay.
So mimi nimeishia kwenye degree level, lakini sijaenda kusomea ile certificate of advocate ambayo lazima uende law school.
Yep.
Kwa hiyo sheria India tumesoma for 5 years, umenielewa? You have two degrees, Bachelor of Arts and LLB, you understand? So nilitakiwa nikija hapa niingie law school, nichukue tena miaka 2, which equivalent to 7 years, ili niweze kuwa advocate ambaye naweza nikapanda mahakamani nikamtetea mtu na nini. Sasa as you know life, vyote tunavyovisoma, in short tunataka tuishi maisha, tuweze kuwa na income, tuweze kuprovide na tuweze kula na kupendeza, au sio?
Yeah.
So mi nikaanza kutengeneza hela before that. Basi nikaona this is my path. Alafu kitu kigumu kilichokuja ni kwamba nianze kuingia mahakamani ni kate rasta. Nikaona no,
Ah, kwa hapo kwenye kukata rasta hapo lo umeamua uiweke pembeni.
nikaona hebu chill kidogo.
Okay.
Yeah.
Brand yako ina serve luxury and exclusivity.
Yes.
Could this, hii ndo inaweza ikawa sababu pekee ya wewe kupata fursa ya kuvalisha watu presidential, politicians?
Inawezekana hiyo ni moja, lakini issue kubwa zaidi ni professionalism kwenye kazi. Mimi nakumbuka ndo first designer nimerudi Tanzania, kitu cha kwanza nilikuwa nahitaji kuwa na address. Address which means office, a proper office. So nikafungua ofisi yangu Masaki, nikafungua flagship store yangu Masaki, na watu walikuwa wanakuja by appointment, sio kwamba you just walk in. Unakuja by appointment, tunakuattend, unajua mpaka tunakuonyesha vitambaa, details zake, cut itakuwaje, tunakuchukua vipimo, delivering time within one month. Ndio hivyo tulivyokuwa tunafanya kazi. So tulikuwa ahead of time in terms of professionalism wakati tunafanya, ndio.
Mara ya mwisho nimeona kwenye page yako umepost ukiwa kwenye runway ni South Africa, show ya Mercedes.
Yes. Yes.
Mtu akitaka Sheria Ngowi adisplay mavazi yake kwenye show yake, ni standard gani ile show inapaswa kuwa nazo ili wewe uweze kushiriki?
Inategemeana pia na timetable ilivyo, inategemeana pia na theme na sehemu inayofanyika. Kufanya show it's very expensive, asikudanganye mtu. Yani ukiona kwenye TV you can see everything is easy. Nadhani wewe kama uko kwenye fashion au ushawahi kufanya runway shows unaweza ukaelewa.
Yeah.
Kuna kazi nyingi inafanyika behind the scene. Umeelewa eh? Kuanzia preparation, theme ya collection. Tukitoka kwenye theme ya collection kuna swala la logistic, kuna swala la PR na marketing team yako iweze kukaa vizuri. Swala la tano inatakiwa zile tunaita ukutane na watu kwa ajili ya kupata publish nyingi, kwa pia kwenye magazine covers, kwenye TV interview. Yani it's a lot of things ambao PR wanabidi wacheze na wewe pale, umeelewa? And you know hivi vitu haviji for free, you need to pay money hawa watu wa build that image.
Yes.
Sasa unaweza kukuta mfano kufanya show to collection, kwa sababu collection ushaitengenezea ile theme, lazima ile theme iweze kuwa unique, yani storytelling of that theme, si ndio? Kuna color palettes ambazo unatakiwa uzi level up ambazo zinaenda kudisplay kazi. Haya, kuna photoshoots, eh? Nani na nani anakuwa kwenye photoshoot, kwa sababu hawa ndo wana display clientele base yako ambayo you are targeting, si ndio?
Yeah. Yes.
Toka hapo uende kwenye media interview ku hype the thing before haijafika, sijui unaelewa. Haya, nenda kwenye show sasa. Kuna fashion critics, kuna watu ambao wakitizama tu collection yako before the runway wanakuambia, "Boss, umeflop." Umenielewa? So hawa wanatizama wanakuambia, "Toa hii piece, weka hii, toa hii, weka hii." And then after the show hawa fashion critics wanakuja kuuliza kwamba what was the drive, what was a story behind hicho unachokifanya. Unatakiwa utetee hiyo, eh? Unakuwa kama dissertation unavyotaka PhD or something, umeelewa? Unaielezea, wakielewa sasa ndo wanakuletea sasa zile cover. Sasa watu wanaanza kuweka kwenye cover, eh? Kama story yako iko catchy, then you are good to go from there. Kwa hiyo it's not an easy, eh? Sasa ukifanya mfano, ukienda kuna ile sharing stage ambayo ukienda kupiga unakuta kwamba either let's say Mercedes Benz, unakuta kama African Fashion International wao wako sponsor na Mercedes Benz. Kwa hiyo wewe unalipia pesa kwa ajili ya kuweka ile timu iweze kukuattend.
Yes.
Wao tayari wanakuwa na hela kwa ajili ya kukucover wewe kwenye show, sawa, lakini nao wako very selective nani anaweza kushowcase kwenye show zao, kwa sababu wanatafuta wale top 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 kushowcase, sijui unanielewa, kwa sababu ya kuvuta ile audience, kwa sababu ile show unavyoingia pale saa ingine na watu 3,000, 5,000 wamekaa, so wale watu unaona kabisa hawa ni fan base yangu. Sasa kuna option mbili: if you are top designer unapata ile solo runway show, yani kwamba ni ya kwako, yani Ana anakuja kutizama show ya Sheria Ngowi, lakini Ana sio anakuja kwenye show ambayo ni Sheria Ngowi anashare labda na Haki, no.
Yes.
Kwa hiyo ile ndio inaonyesha how big wewe ulivyo, umeelewa? Na ukifanya solo unakuwa na theme yako.
Yeah.
Saa ingine unaweza kwenda kufanya kwenye railway station, unaweza kufanya kwenye airport, unaweza kwenda kufanya Jangwani. So hizo ni pesa, yeah.
Okay. Kwa experience yote hiyo, unadhani majukwaa yetu ya fashion ya Tanzania, do they offer that much professionalism?
Siwezi nikasema tofauti because now the industry is picking up, watu wanakuja, which they are doing amazing things, lakini hakuna kitu ambacho kilianzia from the top tu, hapana.
Yeah.
So what I understand ni kwamba vile vile sponsorship ni kitu ambacho kinaweza kika cut down a bit of your dream kuweza kuonekana, sijui unaelewa. Wewe mfano ukienda, let's say, unaenda kuongea na mtu, una kipindi chako, una master plan na business plan yako, kila kitu, maybe the full plan ni milioni 50 tuseme, mtu anakwambia nitakupa milioni 5, how can you do it?
No.
Kwa hiyo ukisema utoe haya maua, utoe hii stage, utoe haya masofa, how can you do it? Umeelewa? Kwa ile dream yako haiwezi ikawa full package kama unavyo dream. Umeelewa? So nadhani sio kwamba wanakosa haya maono, kwa sababu kuna wale show nani wanaitwa fashion show managers wale ambao ni creative wale unawachukua wale ukiwachukua unawalipa hela ndefu, dola 30,000, dola 40,000 mpaka 50,000, wengine mpaka laki unawalipa, kwa sababu it's depend na wao wamefanya na madesigner wakubwa gani in their CV, ili show yako iwe kama unavyoona Giorgio Armani. Unakuta mtu anakuambia, "Bwana, mimi kuwa show producer wako not less than dola 300,000," just kitu cha nusu saa tu pale, umeelewa?
Yeah.
Sasa uki write up business proposal yako ya show yako, event yako, sponsors ndo watu wanaotakiwa kuja kubeba kwenye hilo swala. Okay, kuna invitees ambao una invite ambassadors, watu high end, A class people waje kwenye show yako, sijui unanielewa?
Yes.
Partners wanaokuja kusponsor ndo wanaweza kusema labda Mercedes Benz wataprovide usafiri kwenda kuwachukua wale top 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 of you nani, wale A-list wako waletwe mpaka kwenye ukumbi.
Yeah.
Upo hapo?
Yes.
Hiyo moja. Anatokea labda mtu mwingine wa vinywaji, champagne, anasema kwamba mimi nita provide champagne kwenye wakati show inasubiriwa, watu bado show haijaanza. Mwingine atasema after party. Kwa hiyo it's a lot, it's a lot.
Okay.
Yeah.
Tuhamie kwenye upande ambao umemfanya Sheria Ngowi awe wa moto zaidi, kuwa designer wa timu ya Yanga. Ni msimu wa tatu ambao umedesign jezi za timu ya Yanga.
Yeah. Ndio.
First of all, as a designer, kwa sababu kwa Tanzania ndo mara ya kwanza tunaona designer anapewa fursa ya ku design jezi za timu.
Ndio.
Hii opportunity kwako ina maana gani?
Mi naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu why me? Kwa hiyo siku zote ile hard work unaifanya unaweza usione kwenye big picture, lakini unaweza, mimi kwa mimi naweza nikasema kwamba sikuwepo katika mambo ya football au kwenye sportswear, sikuwepo before, so it was not in my mind kabisa. So kutokana tu na watu walioona na uwezo huo, nilishafanya nao kazi before kwenye vitu vingine ambavyo nimevimaster, then wakaona huyu ndio mtu ambaye ni sahihi kufanya hili swala na kuleta hii transformation. So ni mipango ya Mungu na muda wa Mungu umefika na ndio muda sahihi, kwa hiyo ndio tumefanya hivyo.
Okay.
Lakini ukichukulia as a brand, Yanga ni brand kubwa kwenye nchi. Nimekuja kufikia level ya kukutana na watu ambao sikuwahi kutegemea nitakutana nao, especially kwenye kazi and ambao ni majority ya Watanzania na tumetoka even across the border pia.
Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu kusema kweli.
Okay, jezi ya timu ya taifa ya Zanzibar ni wewe pia uli design?
Ndo naenda kuizindua.
Ndo unakwenda kuizindua.
Bado sijai release. Yeah.
Okay, sawa. Natamani kujua unapokuwa unatengeneza michoro au wazo katika hizi jezi.
Ndio.
Tuanzie tu kwa Yanga ambapo tayari una misimu mitatu tayari umeshatoa jezi na tumeziona.
Ndio.
Focus yako inakuwa ni nini? Lakini pia kutoka kwa wahusika ambao ni GSM pamoja na timu ya Yanga. Je, kuna vigezo labda wanakupa wanakuambia tunaomba jezi za msimu huu zizingatie A, B, C, Z?
No. Kwa sababu pale tumekutana taasisi au kampuni ambazo kila mtu ana ethics zake za utendaji wa kazi, na kitu ambacho naweza nikawasifu, they are very professional, kwamba GSM na bosi mkubwa Gharib ni watu wameniamini, wamenipa platform in a way kwamba fanya, yani wewe fanya miujiza yako, that's your field. Mimi nachofanya ni presentation. Jamani, this is the theme ya mwaka huu, itaenda hivi na hivi na hivi na hivi. President Hersi, makamu wake pamoja na timu nzima ya kwake ya media and everything, ni watu wanakuja nao wanasema, tutailaunch hivi, hii imepita, hii tuifanye hivi. Umeelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu ni watu ambao wamenipa ile ownership ya kile ninachokifanya. Kwa hiyo nakifanya kutokana na mawazo ambayo mimi naona yanafaa kwa wakati huo na ndio yaende kwenye jamii. Yeah.
Okay. Umeingia kwenye sekta ambayo ina utani na maneno mengi sana, sekta ya mpira.
Ndio.
Na mara nyingi hizi jezi zinapotoka huwa zinaleta maneno mengi sana ambayo watu wanakuwa wanazungumza.
Ndio. Ndio.
Mfano tu msimu wa mwisho ambao umetoa jezi ya njano ile yenye game, watu wengi sana wameizungumzia kwamba Yanga bwana ndo wameshindwa kabisa, wameamua waweke game kwenye jezi.
Ndio. Ndio.
Unapopata maneno kama haya as a designer, kuna namna yoyote labda yanakuvunja moyo?
Hapana. Hata kidogo. Mwanzoni wakati naanza, kilinisumbua kitu kimoja, ni kwamba niliona watu hawajui muda wa mtu aliotumia kufanya jambo. Kile ndio kitu ambacho kinaweza kukusumbua. Unajua kuna mtu anaweza akaamka tu akacomment, akaandika kitu ukakisoma. Kama huna hekima sana unaweza ukamjibu mtu, umeelewa? Lakini unatizama, huyu mtu angalau ange appreciate huyu mtu muda alioweka. Lakini sasa ukija kujua kwamba hawa ni watani wa jadi, ni kwamba hata kitu kiwe kizuri hawatasema. Lakini nao level ambayo tumefikia na kazi niliyoifanya upande wa Yanga, wao wenyewe wengine wanajitokeza wazi kabisa kwamba umefanya jambo zuri, tuache ushabiki, umefanya jambo zuri. So na hilo ni jambo ambalo linanitia pia moyo. Lakini kelele kelele hizi mimi kusema kweli hazinisumbui, kwa sababu najua saa nyingine kwenye mafanikio kelele zikiwa nyingi ujue umewagusa wengi.
Yeah.
Sijui unanielewa? Ukiona watu hawakuongelei, unatakiwa ujue kwamba hujafanya jambo la kushtua watu. So either watu wanakuongelea negative au positive, zote zina impact yake ambayo ni nzuri kibiashara pia. Yeah.
Sawa. Tuko na designers wengine wazuri tuko hapa nchini Tanzania. Ikitokea mtu akahitaji recommendation kutoka kwako kwa timu yoyote ambayo inahitaji designer ambaye anaweza kudesign jezi zao, na kwa wakati huo wewe huwezi kufanya hiyo kazi, ila wameomba recommendation. Kuna list ya designers ambao wewe unahisi utatoa majina yao kama recommendation?
Hapana. Sio kwa maana mbaya, kwa sababu unajua sio kila designer anaweza akafanya kila kitu.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram, 90% ya posti zako sasa hivi naweza nikasema za Yanga ndo ambazo zimekaa pale. Huu upande wa suti sasa hivi, don't you think kama utakuwa una hang at some point?
Zote nimebalance. Zote nimebalance. Tunachoongelea ni kwamba hii ni business nyingine ninaingia. Ile nyingine watu wameshajua for almost 10 plus miaka.
Yeah.
Hii ni mpya ambayo watu wanajua mwaka wa 3. Kwa hiyo nataka kuvipush vyote at the same time. Lakini Mungu akijalia mwakani utaona tofauti tutapokuwa tumezisegment hivi vitu.
Okay.
Yeah.
Kuwa kwako designer wa timu ya Yanga kuna kufanya wewe kuwa shabiki wa Yanga?
Some sort, kwa kiasi kikubwa pia. Kwa sababu si kazi yako naiona Na unajua kitu chochote ni kama ulevi. Yeah? Mimi sasa hivi Yanga ikifungwa mimi naumia. You know? Kwa sababu ikishinda na mimi naweza nikaizungumzia na jezi yetu. Ile jezi yetu tumepata ushindi. Sijui unanielewa? Yaani kuna bond ambayo iko pale. Umeelewa eh? Ikifanikiwa mimi nafurahi zaidi kwa sababu naona na kazi yangu nayo iko pale. Pia hata mashabiki wanaona kwamba jezi yetu inaenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ni vizuri kwa sababu kwangu nayo ni kama ile bond ambayo nimekuwa nayo sasa hivi. Yaani imekuwa kama ninavyo create kitu, yani since day one mpaka sasa hivi ni kwamba nimepewa ile ownership, yani this is yours, yani embu usituaibishe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unaweka mapenzi yako yote kwenye kile jambo unalifanya.
Imekuwa kama ndoa.
Nimefunga kweli.
Kumvalisha kwako Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia nimeona ulimvalisha Raila Odinga. Natamani kujua kwa nini presidential colors most of them ni dark blue na nyeusi, yani ni dark colors.
But hizo ni traditional colors. Na ni color ambazo ziko approved in a sense kwamba ndio neutral personality ya mtu yoyote. Yaani kwamba ukivaa ndio unaweza kwenda ofisi ya serikali, unaweza kukutana na kiongozi wa serikali, unaweza, yani ni zile tunaita ni color ambazo ziko traditional. Unajua vitu vingi tunavyoviona hapa vina miaka na karne nyuma watu wanavaa hivyo. So ni sawasawa na unaposema kwenye tuxedo suit, mtu akivaa tuxedo suit nyeusi, ile vazi rasmi, suti rasmi ya kiume ya usiku, ya inaitwa occasional suit. Mtu akivaa ile nyeusi unasikia class. Si ndio? Especially hata ukiwa kwenye gari, ukinunua gari jeusi utasikia hii ni class. Ni sasa nyumba ukikuta nyeupe unasema huyu mtu ni msafi na ana class.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile jamii jinsi ilivyounda ile jambo liwe define vipi. Umeona? So hata kwenye serikali, ofisi za serikali, especially high office ukienda, hizo ndo rangi ambazo unaweza, yani kiongozi wa nchi lazima awe nayo. Lazima aonekane katika muonekano huo. Ni sawasawa akifanya maamuzi au maamuzi makuu, unakuta lazima avae kitu chekundu, kama tai ni mwanaume, kama ni scarf mama anavovaa. Mama ukiona anaenda kwenye ile kwamba anaenda kuvunja ukimya, anapiga scarf nyekundu. Yaani ujue hapo sikio anafanya maamuzi. Au mfano protocol jinsi ilivyo, huwezi kwenda kuonana na mheshimiwa rais amevaa tai nyekundu, au ukaenda kuonana naye umevaa tai nyekundu. Hilo ni kosa. Kwa sababu wewe huna mamlaka zaidi ya yule mtu mwenye mamlaka.
Okay.
Yule ndio kiongozi wa nchi. So ni cheo ambacho ni kitukufu sana. Yaani sio kwamba uabudiwe, lakini ni cheo ambacho unafanya maamuzi kwa jamii yako. Kwa hiyo zile rangi ndo zimekuwa approved. Ndio sasa ukiona hata viongozi wa dini, especially Pope, unakuta anavaa lile robe lile nyeupe. Why anavaa nyeupe? Jina lake unasikia Baba Mtakatifu. Kwa hiyo inaonyesha purity. Ni mtu ambaye hana, sijui unanielewa anachosema.
Yes.
Yeah.
Kwa uchunguzi wangu mdogo tu nimegundua kwamba unapenda sana kuvaa suti ya rangi ya brown.
Kweli.
Hey, is that your favorite color?
Coincidence nadhani.
Okay.
Lakini okay, mimi ni mpenzi sana wa white, sio suti, shati jeupe. Mpenzi sana wa suti nyeusi ya dark blue, lakini brown imenikuta katika matukio mengi sana without hata mimi kuplan. Yeah. Lakini naipenda tu, yani ni just nikivaa najiona niko tofauti kuliko zile traditional colors tulizokuwa tunasema.
Okay. Ikitokea siku mtu akakwambia uchague kati ya kukatwa hizo dread ama kunyoa ndevu completely, utampa akate kipi?
Kwanza sinisogelee kwa sababu hamna nitachokata hata kimoja.
Inawezekana kuna dili kubwa liko mezani, lakini bargaining yake ni uchague kati ya hivyo viwili.
Unajua kuna vitu tunaita ni personal identity ya mtu ambayo huwezi ukaivalue kwa thamani yoyote. Umeelewa eh? Mfano kwenye dreadlocks zangu niko miaka 16, 17 sasa hivi. I have a very good story ya hizi nywele. Hizi nywele niliwekwa na babangu, and for me Baba yangu ni mtu ambaye na mama ni watu ambao walikuwa na exposure in a sense kwamba those days mtoto wako as long ana perform vizuri shule, naenda chuo, baba yangu aliniweka dreadlocks alafu akafariki, sijui unanielewa. Nikarudi nchini, nikafungua biashara zangu Mungu alivyonijalia, si ndio? And then unakuta unakutana na hawa watu wa high level, wanakupokea, sio kama manake definition ya dreadlocks before unaonekana mvuta bangi, mhuni, lakini you sit down with hawa watu unaongea nao na hizo nywele zako. Basi nikaona mzee kumbe aliona mbali, au sio? Haya, tukija kwenye ndevu na vitu vingine, mimi sina kitu kingine cha kubadilika kwenye uso wangu. Miwani ni macho, sawa, na matatizo ya macho, lakini mimi nacheza tu na ndevu. Leo na sina ndevu, kesho na ndevu, kesho na nini tunaita nini, mzuzu, kesho kutwa na mustache.
Mzuzu.
Kwa hiyo hicho ndio kitu tunaweza kubadilisha. Dreadlocks ni kufunga kuachia. Only two options.
Shughuli imekwisha.
Yeah.
FC Tips.
Kwa jina naitwa Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi kutoka Tanzania. Leo nataka kuwapa tips 5 especially kwa sisi wanaume jinsi ya uvaaji especially kwenye suti. Njia ya kwanza, suti kwa mwanaume lazima uwe na suti za rangi tatu kwenye wardrobe yako. Suti ya kwanza ni nyeusi, ya pili ni ya blue na ya tatu ni ya kijivu au charcoal grey. Na pia lazima uwe na majority ya mashati meupe yasiyozidi 5 kwenye wardrobe yako. Alafu uwe na tie ambazo tunaita ni solid color au bold colors, ambazo zikifuatia na tie ambazo ni stripes na ambazo ziko floral na polka dots. Ukija kwenye kiatu lazima uwe na pair mbili. Ya kwanza iwe nyeusi, ya pili iwe ya brown. Hivyo hivyo hata kwenye mkanda na hata kwenye begi ambayo tunaita formal briefcase. Ukija katika mavazi, kumbuka kuna vitu ambavyo vina complement muonekano wako ambazo tunaviita accessories kama saa, soksi, cufflinks, wallet. Hivyo ni vitu vya msingi lazima uweze kujua kwamba lazima viwepo ili ku complement the whole look ambayo wewe unayo au unataka kuwa nayo. Ya tatu, grooming. Ndevu ziwe shaving vizuri, nywele ziwe shaving vizuri, kucha ziwe safi na ziwe zimekatwa vizuri ili kuweza kuleta muonekano sahihi au tunaita gentleman look. Na last option ni lazima na sio ni lazima uweze kuwa na hili jambo. Jambo lingine ni katika uchomekeaji, utembeaji, uongeaji, usalimiaji. Ukivaa suti lazima kuna discipline fulani lazima uwe nayo, tofauti na ukivaa t-shirt na jeans. Na hata mavazi pia yana location zake. Unavalia wapi, kwa shughuli gani na kwa wakati gani. Ukija kwenye suti kuna formal suits ambayo ni ya kuvalia ofisini na shughuli zingine za kawaida. Suti ya pili ni casual ambayo inakuwa most of the time ni blending ambayo ni linen au inaweza ikawa any sort of material ambayo iko light ambayo unaweza ukavaa na chino au jeans au whatsoever, ambayo hiyo unaweza ukavaa na loafers au ukavaa na formal shoes. Ya tatu ni occasional suits. Hizi occasional suits ni suti za dhifa, shughuli maalum za usiku kama harusi, dhifa maalum ambayo inafanyika usiku. So hizi ni tips ambazo nimeona leo niwape fans wangu na watu wote ili waweze kujua katika muonekano wao. But consider the last point, skin tone yako ndio ina drive nguo gani uweze kuvaa. Sio kila rangi inaendana na skin tone yako. Asanteni sana.
FC Codes.
I am happy today, so happy. Jamani, Fashion Clock kodi ya leo. Yaani kodi za leo ni zinanipa tu furaha. I'm happy. Kwa vitu ambavyo ninaviona. Yaani I am happy, niko na furaha, sina makasiriko, sina kitu chochote. Kodi ya kwanza nianze na Irene Paul ambaye wengi mnamfahamu kama mwigizaji wa filamu. Ameweka picha zake recently pale kupitia Instagram page ya kwake. I'm sure anasherehekea new age or a new stage kwenye maisha yake, though hajaandika hivyo specifically, lakini amevaa gauni fulani nyeupe with accessories. Kama kawaida ni naturalista, nywele zake zimebanwa vizuri, ana ka afro kake kazuri kabisa kamebanwa hapo, a very clean makeup, and you can never go wrong with a red lipstick. Wanawake, hii red lipstick hii huwezi kosea. Yaani hata kama siku huna mood, unatoka umevaa, muonekano wako hujakuvutia, you don't wanna put makeup, unataka tu kufanya kakitu kadogo, pitisha hapo red lipstick. Yaani mtu akapishana na wewe tu akakupiga kapicha, lazima ung'ae. Red lipstick bwana haijawahi kumkataa mtu, uwe mweupe uwe mweusi, maji ya kunde, mfupi mrefu, haichagui. Irene Paul bwana, hizi picha mimi kiukweli nikwambie tu, I'm happy to see them. They're very nice. You look like an African lady, African woman with the beads ambazo umevaa. Hizi ni pearls za rangi ya gold ambayo ni seti ya cheni pamoja na bracelet. Alafu una ile ya hapa mkononi. Editing clean, makeup clean, outfit clean, na wewe mwenyewe dada ni msafi. Yaani ni furaha juu ya furaha. Kodi ya pili nayo ni furaha nyingine. Ni kama tu watu mmeamua huu mwezi mimi nipate tu furaha kwenye nafsi yangu. Hamisa Mobetto, kuna photoshoot umefanya wakati umeenda kutembelea Saadani. Of course naona pia unajitahidi kutangaza utalii wetu wa ndani. Jamani, this is time ya kwanza kusafiri safiri. Hebu tusafishe hizi akili. Usikae sana ndani, wewe si utumbo wala wewe si masufuria yakae tu ndani. Umevaa gauni yako, umeimechisha na kilemba kwa kichwa, alafu with an African bag, bamboo bag. Aiki, hii burnt orange. You look sexy, expensive, sweet, tasty. Yani mtu anaweza akakula ugali na picha yako na akashiba kabisa, Hamisa Mobetto. Ila hapa penzi jipya litakuwa linahusika kwa sababu unang'aa. Ukipendwa vizuri bwana, kuna namna una glow. Anyway, niachane na masuala ya mahusiano ya watu, lakini kodi za leo, I'm happy. Mmetisha, mmependeza sana sana sana. Asante kwa sababu umeweka muda wako na kutizama Fashion Clock kuanzia saa 2:30 mpaka wakati huu ambao ndo tunamalizana na show. I do believe show ya leo umeenjoy sana na umejifunza vitu vingi. Lakini nenda Instagram andika Annieindependent, nenda TikTok andika Annieindependent. Hiyo ndo Instagram ya kwangu pamoja na TikTok account ya kwangu. Lakini pia tufollow kupitia TVE Tanzania. Nenda YouTube andika Annieindependent, subscribe. Hiyo ni YouTube channel ya kwangu. Kama kuna episode umeikosa ya Fashion Clock unahitaji kuitizama, nenda pale utakutana nayo. Una swali unahitaji kutuuliza, una ushauri, Instagram page ipo, TikTok account ipo, tuachie hapo, sisi tutapita nao. Lakini kwa sababu naendelea kukuambia wewe ni mtu muhimu, basi nataka upendeze, uonekane mzuri, mwanamke ung'ae. Pita pale Shaima Empire ambaye anapatikana Dar Free Market. Instagram ni Shaima_Empire. Screen inakupa namba ya simu, mpigie, anaweza pia akakufanyia delivery, sio lazima uende pale. Mwanamke saa nyingine hutaki stress, unataka tu kitu kiwe delivered. Piga simu, chagua kiwalo chako, kitaletwa mpaka sehemu ambayo ulioko. Alafu kuna wale washua wa madingi fulani hivi ambao mjini hapa bwana wao ni kujenga majengo makali. Sasa umejenga jengo lako, inawezekana ni nyumba ama ni ofisi, na umefika hatua ambayo ni finishing pamoja na furnishing. Unahangaika sana na mafundi, hebu achana na hizo stress. Floor Designs yeye anaweza akakupatia mafundi ambao wakaja on site wakatengeneza vitu vyote pale pale on site ukiwa unaviona, na hii itakuepushia yale mambo ya kudili na mafundi watatu, Joni, Juma, Ali. Achana nao, hizo ni stress. Hela yako uitafute kwa shida na bado kuitumia uitumie kwa shida. No. Floor Designs atakupatia solution. Screen inakupa namba ya simu. Instagram anapatikana kama floor_designs tz. Utapata mambo ya soft life. Ciao for tonight and I'll see you next time.